E bwana, Efatha Hardware tulikuwa na moja kati ya shughuli nzito ya kuhakikisha kwamba tunataka tuwe tuko na maono ya kutaka kuwa na eneo zuri kwa ajili ya kuweka na kuhifadhi hizi gypsum board, lakini pia kuweka sink board za kawaida, lakini pia mabati. Sasa kwa eneo letu tutamani liwe kama hivi. Namna gani tutaipata ile eneo? Angalia tulivyoanza. Kwanza ilibidi tuingie site sisi wenyewe kutokana na uhalisia kwamba hatukuwa na resources za kutosha kwa maana ya fedha, lakini tulibahatika kupata chumba kizuri ambacho kinaweza kutusaidia kuweza kuhifadhi gypsum board zetu. Hatukutaka kusubiri hata kidogo. Wale ambao tuko pamoja kule Efatha Talk YouTube watakuwa wanajua tulipokuwa tunajadili namna ya kufanikiwa, tulisema moja kati ya kitu ambacho tutaweza kufanya mara baada ya kujua kwa nini tunataka kufika pale tunapotaka kufika, basi cha pili kilikuwa ni kuanza. Basi na sisi Efatha Hardware tukaamua kuanza kuhakikisha kwamba tunaifikia shauku yetu, tunafikia maono yetu ya kuwa na chumba kizuri kwa ajili ya kuhifadhi gypsum board na chumba ambacho kingesaidia watu wengi kuweza kupata hiyo bidhaa kutoka hapa hapa Iwambi sokoni. Basi tukaanza ukarabati na ujenzi wa chumba chetu. Chumba chetu bahati nzuri tulibahatika kupata mbao. Kwa hizo mbao kuzichakata sasa mpaka ziweze kutupatia kichanja ambacho hakitaruhusu maji kuweza kuzifikia gypsum board zetu, ilibidi tuifanye sisi wenyewe. Na bahati nzuri pia tulipata moja kati ya shelf ambayo ilikuwa imeshatumika. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuifumua ile shelf, lakini kutumia misumari ile ile, kutumia mbao zile zile kuhakikisha kwamba kichanja kinapatikana. So kichanja kilitakiwa kupatikana kwa nguvu kazi yetu na kwa akili zetu, na kwa hakika tukasema hatuwezi kushindwa katika hilo. Tukatafuta wapi nyundo, wapi misumari. Misumari tuitumia ile ile, tutaona misumari inajaribu kunyoshwa nyoshwa hapo, misumari ambayo tayari imeshanyofolewa inanyoshwa na inarudishwa upya kufanya kazi tena. Tukatafuta nyundo, tukatafuta tape yetu na CEO wa Efatha Hardware, CEO wa Efatha Investment mwenyewe alishika nyundo na kuhakikisha kwamba hii kazi inakamilika. Yeah, hatuna mtu mwingine ambaye tumempa kazi ya kuhakikisha anatimiza ndoto zetu isipokuwa sisi wenyewe tutaifanya hilo jukumu, na kama ambavyo tumekuwa tukiongea siku zote katika Efatha Talk. Basi vipimo vilizingatiwa. Ufundi ni vipimo bwana. Hakikisha space kutoka kwenye mbao moja mpaka mbao nyingine inakuwa inafanana, na hapo space ilipimwa na ilipatikana space ya inchi 2, sorry, futi 2, futi 2 kwa kila space. Na kweli tulihakikisha hili linafanyika. Utaona fundi wetu ana mbwembwe kweli kweli anapoona kama vipimo vyake vinaenda mubashara kabisa. So kama ambavyo tunasema siku zote katika kuifikia ndoto yetu hatuna lifti, tutasimama na tutapambana kuifikia ndoto yetu. Basi tulianza mzee kazi hiyo nzito kabisa ya kuhakikisha kwamba kinapatikana kichanja. Kazi haikuwa nyepesi hata kidogo, vipimo vilizingatiwa sana. Mara kadhaa ilibidi turudie rudie kupima ili kupata vipimo vilivyo sahihi, umbali au space kutoka kwenye mbao moja kwenda kwenye mbao nyingine. Bahati nzuri ni kwamba vifaa vyote hivi ambavyo tulikuwa tunavitumia vinapatikana Efatha Hardware hapo Iwambi sokoni. Kwa hiyo tuliweza kupata vifaa vyetu kiurahisi, lakini ubahili kweli kweli ulitumika. Unaona msumari unanyoshwa na unarudishwa kuhakikisha kwamba unaenda kufanya kazi tena. Hatuwezi tukachezea resources kwa sababu siku zote tunasema resources are scarcity. Tunakuwa na resources kidogo, lakini tunazitumia hizo hizo kuhakikisha tunafanikisha kile tunachokihitaji. Kwa hiyo vipimo vilikuwa ni vya hali ya juu. Vipimo vilizingatiwa. Yaani hii kazi imefanywa kwa kuzingatiwa weledi kweli kweli. Sidhani tu kwamba vimefanywa, weledi umezingatiwa haswa haswa. Kwa hiyo misumari inapigwa kuhakikisha ile misumari yetu ni kama nilivyokuambia tumeshaitumia. Kwa hiyo kuna wakati inasumbua sumbua, inabidi uweke sawa, uinyoshe kidogo kisha ishuke iende ikashikilie kichanja chetu. Nia na madhumuni kuhakikisha kichanja kinapatikana. Haikuwa kazi rahisi, vipimo kama nilivyoeleza awali vilizingatiwa sana kuhakikisha kwamba Efatha Hardware inapata kichanja kipya kizuri kwa ajili ya kuhifadhi gypsum board, na tumekuletea hapo gypsum board zinapatikana hapa Iwambi sokoni. Efatha Hardware, ukitaka gypsum board wasiliana nao kwa simu namba 0759704444, wanakuletea mpaka nyumbani kwako. Ilikuwa kazi nzito, ilichukua muda kidogo kuhakikisha kwamba bwana kichanja kinapatikana. Sasa kichanja kimekamilika katika kupigilia, inabidi mbao zikatwe ili itokee sasa shape nzuri ya kichanja. Ukataji wa mbao sio mchezo mzee, inahitaji nguvu, inahitaji maarifa, vyote vinahitajika. Haikuwa rahisi hata kidogo.
Ukiangalia ni kama kitu chepesi, lakini haikuwa rahisi. Kuna wakati ilibidi mikono miwili itumike na kuna wakati ilikuwa hatari kweli kweli, unaweza ukavunja msumeno, hasa ukizingatia ni msumeno wa watu tumeazima. Kwa hiyo umakini ulikuwa unahitajika kuhakikisha kwamba kazi yetu inakamilika, lakini bila kuathiri vifaa ambavyo tulikuwa tumeazima viweze kurudi kwa uaminifu kabisa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kazi iliendelea, kazi iliendelea. Tumeendelea kukata mbao zetu kuhakikisha kwamba kichanja kinakuwa na shape nzuri. Haikuwa kazi ndogo, kazi imefanyika kweli kweli, kazi inatumia jasho, inahitaji jasho kweli kweli, na ndio tunasema siku zote hakuna kitu chepesi, kila jambo ni gumu. Lazima ukubali kupambana na kufikia ndoto yako katika bila kujali ni ugumu kiasi gani utaupitia. Ugumu ndo ladha ya maisha. Kukiwa kuna magumu, kukiwa kuna changamoto, basi maisha yanakuwa na ladha namna hiyo. Kwa leo tumeamua kumnyima kazi fundi na tumeamua kufanya sisi wenyewe kwa sababu hata wewe utakuwa ni shuhuda kwamba kazi hii ingehitaji kiwango kidogo tu cha ufundi. Kwa hiyo badala ya kutumia resources za kutumia pesa kwenye kila kitu, kuna maeneo ambayo unaweza kutumia nguvu kazi yako na kuepusha matumizi ya fedha, hiyo pesa ikaelekezwa kwenye mambo mengine na kwenye uwekezaji mwingine. Kwa hiyo kazi iliendelea hapo. Sio nyepesi hata kidogo. Tunaweka vizuri sawa sawa, mbao zetu zikae vizuri kabisa, kichanja chetu maana kinaendelea kukamilika. Basi ukataji unaendelea, inabidi tukate hizo mbao katika kiwango ambacho itatengeneza shape nzuri. Tunapokuja kuweka mzigo hapo juu, basi tutakaa vizuri na kutengeneza shape nzuri ya kichanja chenyewe. Lakini pia bila kusahau kwamba tuhitaji pia kubakiza nafasi nyingine ambayo tunaweza kutumia kwa ajili ya kuhifadhi mabati. Kwa hiyo nafasi hiyo itakayotumika ya gypsum, na tubakize eneo la pembeni ambalo umeona limeachwa ili tuweze kuhifadhi mabati, ili wateja wetu wanaohitaji mabati pia waweze kutupata mabati kutoka Efatha Hardware. Kwa hiyo sio kazi nyepesi mwana Efatha mwenzangu. Ilikuwa ni kazi nzito, lakini inahitaji courage, inahitaji kujitoa na kuwa tayari kusema kwamba hili jambo lazima likamilike. Safari yetu ya utengenezaji wa kichanja inaendelea. Endelea kutazama ili uone kichanja kiliwezekana vipi. Tukaendelea na kukata na kukata na kukata hizo mbao, baadaye tukapata shape nzuri. Hii mbao kidogo ilihitaji kuwekwa sawa, inabidi tuikate tena kwa mara nyingine kuiweka sawa mara baada ya kukata kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sio kazi nyepesi, vipimo vinazingatiwa, basi ipatikane mbao nzuri ambao kichanja kimenyoka, ambacho kina hadhi na sifa ya Efatha Hardware. Basi kazi ikaendelea. Haikuwa kazi nyepesi na wala hakuna kitachokuja kuwa kazi nyepesi, lakini uhalisia ni kwamba tuko tayari kupambana. Wayahudi wana msemo wao mmoja, wanasema simwombe Mungu anipe mzigo mwepesi, ila namuomba Mungu anipe mabega makubwa ili niweze kubeba kila aina ya mzigo. Kwa siku zote katika maombi yako muombe Mungu akupe uwezo wa kukabiliana na kila changamoto, sio kumwomba Mungu akupe changamoto nyepesi, kwa sababu changamoto nyepesi haiwezi katoa mtu bora na mtu imara. Mtu bora ni matokeo ya kuweza kukabiliana na kila changamoto. Basi ukipita kule Efatha Talk kuna upande wa YouTube kwa jina la Efatha Talk utakutana na masimulizi mengine mengi yanayoweza kukuimarisha na kukujenga na kukufanya kuwa imara zaidi ya kile ambacho vile ambavyo upo sasa hivi. Pita kule YouTube ama unaweza ukaingia TikTok kwa jina hilo la Efatha ukakutana na clip ambazo zinaweza kukutia moyo na kukutia ujasiri kuweza kusimama na kuwa mtu bora kabisa. Nia yetu ni kuhakikisha kila mmoja anaweza kutimiza ndoto zake na kufikia kesho iliyo bora. Basi kazi ikaendelea mzee. Kazi ya kukata mbao sio mchezo. Hii mbao ilikuwa imepasuka katikati, kwa hiyo ilibidi tutumie akili kwamba tuiweke upande wa kukatwa ndio kule kuliko pasuka. Kwa hiyo ikawa ni rahisi zaidi kuikata kwa sababu ukikata itakatika katikati, ile eneo ambalo ilikatika inaachia, kwa hiyo inakubakiza nafasi nzuri ya kuweza kuikata kirahisi. Lakini upande ule wa pili ilikuwa iko full. Kwa hiyo tuitumie hiyo akili kwamba upande ambao umepasuka tuuweke pembeni ili iwe baadaye tuweze kuondosha. Basi ndicho tulikuwa tumefanya hapo. Ufundi wa kiwango cha juu bwana. Efatha tuko vizuri. Basi maandalizi ya kazi yetu ikaendelea kuhakikisha kwamba Efatha Hardware tunapata eneo zuri la kuhifadhi gypsum board. Na wewe kama utahitaji hizi gypsum board unaweza ukapiga simu namba 0759 70 44 44 na sisi tutakufuata mpaka nyumbani kukuletea gypsum board. Kila aina ya gypsum board iko hapo. Wala wanaohitaji Na kujali na kuthamini Double Elephant ipo, lakini wale wataalamu wa kuhitaji sunshine zipo, na wale wanaohitaji bodi kwa maana singboard zile za zamani zipo. Basi tukakamilisha kazi yetu, na hichi ndicho kilichotokea. Eneo zuri kabisa la kuhifadhi gypsum board yetu kwa gharama sifuri. Hakuna gharama iliyotumika hapo, gharama ni sifuri kabisa. Ni akili, utashi na utayari vimetuwezesha. Tukaleta singboard zetu tukaweka hapo. Basi wewe ukihitaji singboard, karibu Efatha Hardware. Tunapatikana Iwambi sokoni. Mawasiliano yetu ni 0759 7044 44. Karibu Efatha Hardware, karibu Efatha Talk.